Bwana, tuangazie sasa hivi kuhusiana na ligi kuu soka ya Tanzania bara, na tunaangazia michezo 7 kwa kila timu mpaka hivi sasa. Ni takriban inakaribia nusu ya michezo ya raundi ya kwanza ya ligi kuu soka ya Tanzania bara, na nikukumbushe tu kwamba Swaiba, kila timu katika mkondo wa kwanza itacheza michezo 15, na sasa hivi kila timu katika ligi kuu soka Tanzania bara imekwisha kucheza michezo 7 kila timu. Sasa matokeo ya mwisho kwenye raundi ya 7, labda nikukumbushe Swaiba hapa, matokeo ya mwisho ni kwamba Ruvu Shooting alipata matokeo ya bao 2-1 dhidi ya Kagera. Mbeya City alitoa sare ya bao 2-2 dhidi ya KMC. Tanzania Prisons walipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo. Dodoma Jiji wao walitoa sare ya bila kufungana na Coastal Union. Biashara United sare ya bao 1-1 na Polisi Tanzania. Mbeya Kwanza walipoteana kwa Yanga baada ya kufungwa bao 2-0 wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Azam FC wakiwa Chamazi, Idris Mbombo aliwapatia ushindi Azam kwa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa. Simba wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso pale, wao mchezo wa mwisho ama mchezo wao wa 7 walishinda bao 2-1 dhidi ya Geita Gold. Hayo ni matokeo ya mwisho, lakini msimamo ulivyo kwanza mpaka hivi sasa katika hii michezo 7, Young Africans ama Yanga anaongoza wakiwa na alama 19, wakifuatiwa na Simba wenye alama 17. Dodoma Jiji anafuata akiwa nafasi ya tatu, alama zao 12. Mbeya City katika nafasi ya 4 alama 11. Polisi Tanzania katika nafasi ya 5 alama zao 11 pia. Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam wao wakapo katika nafasi ya 6 alama zao 10. Ruvu Shooting ya Masau Bwire katika nafasi ya 7 alama zao 9. Biashara United katika nafasi ya 8 alama zao 8. Coastal Union wana Mangush katika nafasi ya 9 alama zao 8. Kagera Sugar katika nafasi ya 10 alama zao 8 pia. Tanzania Prisons wao wakiwa katika nafasi ya 11 alama zao 8. Mbeya Kwanza nafasi ya 12 alama 7. Namungo nafasi ya 13 alama zao 6. KMC nafasi ya 14 alama zao 6. Geita Gold nafasi ya 15 alama 5. Mtibwa Sugar katika nafasi ya 16 na ya mwisho ama unaweza kusema hivyo wakiwa na alama zao 2, na ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa. Hivyo ndivyo msimamo ulivyo mpaka hivi sasa katika michezo 7. Tunarudi kwa mzee wa taarifa ngumu Omari Hamis pamoja na Kimwaga Shaban.
Kuna timu ambazo pia zimefunga mabao mengi kuliko Mtibwa.
Kuna timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko Mtibwa?
KMC kafungwa 9. Geita kafungwa 9.
Yaani ukitoa tofauti ambayo ya kufunga na kufungwa, ndio unapata hawa na negative 6 ama wana hasi 6.
Labda
Mpaka msimamo ulivyo, pengine ni timu gani ambayo imekusurprise na kuna timu gani yani imekusurprise kwamba haukutegemea kuiona katika mazingira hayo, lakini timu gani pia ambayo yawezekana ipo chini ama ipo juu ambayo hukutegemea kabla ya ligi kuanza ingekuwa katika nafasi hiyo mpaka hivi sasa?
Ukiangalia kwenye msimamo ambao kuna timu kama KMC, hiyo ndio timu ya kwanza ambayo sikutegemea kuona kwenye matokeo haya ambayo imeyavuna, kwa maana mpaka sasa akiwa kwenye nafasi ya 14 na akiwa na alama 6 peke yake. Hii ni kuonesha kwamba au hii ni moja ya timu ambazo sikutegemea kuona kukaa kwenye nafasi kama zile. Lakini ukija kwa Mtibwa Sugar ambaye ndiye ambaye anaburuza mkia, matokeo kama haya nilitegemea, lakini sio kwa namna ambavyo amekuja kuyavuna, hasa baada ya kufanya usajili wa watu kadhaa wakiwemo kina Saidi Hamisi Ndemla, akiwemo Ibrahim Ame kwa mkopo, lakini pia Abdi Banda ambaye alikuwa akicheza kule Afrika Kusini. Hao ni baadhi ya watu ambao walisajiliwa kwenye timu ile, na binafsi sikutegemea kuona surprise kama hiyo ambayo tunaiona sasa hivi. Lakini pia ukiachilia mbali eneo hilo, nikiangalia kwa timu kama Mbeya Kwanza ambaye ukiangalia michezo ambayo amecheza, namna ambavyo pia amekuwa na ushindani, Nafasi aliyopo pia sijaona kama kuna mabadiliko ambayo ni makubwa. Labda kitu ambacho nimekuja kukiona kwenye, nakumbuka wakati tunaenda break, ile international break, tulikuwa kila timu ilikuwa imecheza michezo mitano, na baada ya kurejea kuna timu ambazo tumeona zikipata matokeo, kwa maana unaona kuna improvement ambayo inafanyika. Tanzania Prisons wakiwa ni wa kwanza, kwa maana kwenye raundi ya 6 wamecheza na Mbeya Kwanza wakashinda bao 2-1. Raundi ya 7 wamecheza na Namungo wakashinda mabao 3-1. Geita pia alikuwa hajapata matokeo, lakini kwenye raundi ya 6 na ya 7 tayari wamevuna alama 3, kwa maana wakishinda dhidi ya Kagera Sugar, lakini wakipoteza dhidi ya timu hii ya Simba. Kuna timu ambazo pia zilikuwa zijapoteza, yani wamecheza bila kupoteza. Ya kwanza ukiachilia mbali Simba na Yanga ambao wanabakia pale pale kwamba hawajapoteza, kuna timu kama Mbeya Kwanza ambaye ilikuwa hajapoteza, lakini mpaka sasa tunavyozungumza tayari ashapoteza michezo miwili, kwa maana akipoteza dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia akipoteza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba kunapokuwepo na break, ligi inavyorejea kuna mabadiliko ambayo pia yanafanyika. Ruvu Shooting pia hawakuwa vizuri, lakini taratibu wanapambana. Leo wanashinda, kesho wanapoteza, leo wanashinda, kesho wanapoteza, kama ambavyo pia leo atakuwa akicheza kwenye mzunguko wa 8. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo binafsi nimeviona baada ya break na namna ambavyo ligi pia ilianza na inavyoendelea.
Huyo ni kwa upande wa Omari Hamisi, anasema miongoni mwa timu ambazo hakutegemea kuwepo hapo, yawezekana zipo chini sana ama zipo juu sana. Moja ni Mtibwa, hivi sasa na buruza mkia, na timu nyingine ni KMC kama alivyoweza kuzungumza, ambao pia ipo katika nafasi ya 14. Ameizungumza pia Mbeya Kwanza alikuwa hajafungwa mpaka walivyokuja kufungwa na Yanga, lakini Mbeya Kwanza wapo katika nafasi ya 12, lakini kwenda michezo takribani mitano sita hawajafungwa, kwake pia ilikuwa ni surprise. Hiyo ni Omari Hamisi. Kimwaga, msimamo wapo tushauona, kila mtu anauona na tumeutaja kuanzia timu inayoshika nafasi ya kwanza hadi timu ya mwisho inayoburuza mkia, kuanzia Yanga mpaka Mtibwa.
Kabla ya msimamo, kana kabla ya ligi kuanza, timu tuliziona zikiwa zipo kwenye camp, I mean nini zinafanya wanaita ile pre-season, na moja na kila timu ilikuwa na malengo katika msimu huu 2020 2021 katika 21 22, na moja kati ya kitu ambacho kila timu kujaribu kuzungumza nayo ni kwamba ni kuwa katika nafasi zile nne za juu, lakini mpaka sasa hivi tunaona katika hii raundi ambayo mchezo ya 8 leo na tuseme tu ni raundi ya 7 katika msimamo mpaka sasa, unakuja kuona ni kwamba kuna timu nne tu ambazo mpaka sasa hivi zipo katika nafasi ya juu: Simba, Dodoma Jiji, Mbeya City na Yanga, Simba, Dodoma Jiji na Mbeya City.
21, 22.
Hizi zipo katika nafasi ya 4. Na mwanzoni kabisa kama nilivyozungumza kwamba kila timu ilikuwa inatamani kuwa katika nafasi hizo, japokuwa bado tuseme mzunguko 32 bado 30 haijakamilika. Kwa hiyo bado kuna nafasi zingine za timu kuweza kujiuliza na kuamini kwamba wanafika katika zile sehemu ambazo wanazihitaji, ikiwa na maisha malengo. Na tunaona sasa hivi ugumu wa ligi ulivyo, na hata katika msimamo pia unaona vilabu tuliona vingine ambavyo vimesajili, na hata mwanzoni pia tunaona kuna vilabu ambavyo vilianza vikiwa na changamoto, lakini kwa na hali na wachezaji wazuri, klabu kama vile Azam. Lakini angalia mpaka sasa hivi jinsi ambavyo nafasi waliopo, Azam wakiwa nafasi ya Azam kwa nafasi ya ngapi ya Azam?
Azam wapo katika nafasi ya 6, wana alama zao 10.
Kwa nafasi ya 6, wako chini, wana alama 10.
Yes.
Wana alama 10. Kwa unakuja kuona ni kwamba bado kwa raundi hii ya 7, lakini pia unakuja kuona kwamba yes, kuna timu ambazo kama alivyozungumza Omari zilianza vyema, ukiachana na hao ambao sema Omari, Simba na Yanga. Hata Polisi pia Tanzania tuliona jinsi ambavyo walivyoanza, walikuwa kabisa pale juu ya ligi wakiwa wanakimbizana na Yanga katika raundi ya kwanza mpaka raundi ya 5 katika msimamo wa raundi ya 3, ile alama 9, raundi ya kwanza mpaka akapoteza dhidi ya Simba.
Raundi ya 3. Raundi ya 4 ndo akapoteza na Simba.
Yes, kuna kuja kuona ni kwamba yes, kwa mwanzoni tuliona kuna timu ambazo kwa zinapambana kuhakikisha basi zinakuwa pale juu, na ndio mpaka sasa hivi tunaona kuna Mbeya City ambao sasa hizi yenyewe inakuja, japokuwa kidogo watu wapo wamekaa hivyo wamefumbia macho, lakini sasa hivi ipo nafasi ya 3 na unaona kuona kama inaenda juu, na ukiangalia range ya nafasi ya 4 Dodoma Jiji pamoja na Mbeya City na alama moja tu, na Simba na alama zao ngapi hizo ambazo 11 kwa 7 na alama 6. Kuna kuja kuona bado kuna timu ambazo zipo zinapambana kweli kuhakikisha basi zinakuwa katika nafasi hiyo ya kwanza mpaka ya 4, kuhakikisha basi hata ligi ikimalizika inakuwa katika nafasi nzuri. Kwa naweza kusema ni kwamba ligi kwa sasa hivi ukiangalia mtu wa kwanza mpaka kwa Azam hapo nafasi ya 6 ambaye Azam ana pointi 10, ni vigumu sana kuweza kusema nani ambaye atastika katika nafasi ya 4 kwa kutokana na zile alama zilizopo kuanzia mtu wa 4 au mtu wa 3 mpaka wa 6. Ni vigumu sana kuweza kusema nani ambaye atastika kwa sababu timu bado zipo zinafanya marekebisho. Iangalia Azam ambao pia imekuwa haina series nzuri na kupata matokeo kwa mfano, lakini angalia juzi katika mchezo mpata ushindi wa bao 1 dhidi ya Geita, lakini naweza kusema bado ni ushindi ambao haupo katika malengo ya klabu ya Azam kutokana na wamekuwa na idadi chache sana kupata magoli. Yaani ile idadi ya kufunga magoli kwa Azam imekuwa ni chache sana. Pengine hata pia tulikuwa tunaona kuna vilabu vikubwa mashabiki wapo wanalalamikia makocha kwamba kwa nini bado idadi ya magoli inakuwa chache, ukizungumzia Simba na Yanga ambao sasa hivi naona pia hata Yanga mwanzoni pia kipindi yeye anaanza kuwepo na mabao machache sana ambayo anayapata, lakini baadaye tukaona improvement, anaanza kupata mabao mawili matatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi raundi ya 7 tumeona vilabu ambavyo kweli vipo katika kupambana, lakini pia tumeona ugumu wa ligi ya sasa hivi 2021, 2022, 2021, 2022 jinsi ambavyo ulivyo.
Mzee, unachanganyikiwa sehemu gani?
Yaani ni mwaka gani jamaa? 2021.
Msimu ni 21 22 ni msimu.
2021 22 kaka.
Lakini pia kuna surprise nyingine ukiachilia mbali kwenye upande wa timu, namna ambavyo zinacheza na namna ambavyo pia nafasi zimesimama kwa maana ya kwanza hadi ya 16. Ukija kwenye kitu kingine ambacho nimekiona, ligi ni ngumu, lakini pamoja na ugumu wa ligi kuna baadhi ya wachezaji ama baadhi ya timu ambazo zimetoa wachezaji ambao mpaka sasa wanaongoza. Ukizungumzia Zuberi Dabi, ndio mtu ambaye ana mabao 5 kwenye yule Tanzania Prison ambaye kapiga hat-trick juzi.
Jeremia Juma ana magoli 5 mpaka hivi sasa.
Ya Jeremia Juma ana mabao 5 mpaka sasa,
Jeremia Juma.
Vitalis Mayanga
lakini Vitalis Mayanga ana mabao 4, Meddie Kagere ana mabao 4.
Hadi Kagere.
Mpaka hapo unaona kwamba kuna Tanzania Prisons kwa Jeremia Juma, lakini kuna Vitalis Mayanga kutoka Polisi Tanzania ambao unaona kabisa wamekuja vizuri.
upande wa Polisi.
Ndio unakuja kukuta kwa nafasi ya tatu unakuta Meddie Kagere ambaye pia ana mabao 4. Lakini pia ukiachilia mbali eneo hilo ama ukibaki hapo
Kwa hiyo Omari, kabla hujaenda mbali, kwamba mpaka raundi ya 7 kwenye kiatu cha mfungaji bora wazawa tunawakimbiza wageni.
Kabisa.
kwa maana mpaka sasa wazao waliopo ni wawili, alafu kuna mmoja ambaye anatokea nje, kwa maana Meddie Kagere ambaye anatokea Rwanda, ambaye ambao Gushi
Yule Ngusha nazo ngapi yule? Crispin. Au tangu amepiga hat-trick naye hajapiga tangu alivyopiga zile mbili naye kastaki.
tangu hajapiga hat-trick, alipiga bao 2 akaja akafunga bao 1 kama sikosei, yule ana bao 3, yeah, almost bao 3.
Ana bao 3 Crispin.
Crispin Ngushi yeye amebakia pale, lakini bado ni mchezaji ambaye anapambana. Kwa hiyo kama tukiendelea hivi, inawezekana pia yale yaliyotokea msimu jana, kwa maana Boko akichukua kiatu, inawezekana pia msimu huu tukaona, yani pamoja na kwamba ligi ni ngumu, lakini bado watu wanapata nafasi ya kufunga. Nadhani hata hat-trick ambayo imepatikana ya Jeremia Juma, nadhani wengi hawakuitegemea kwamba hiki ndio kitu ambacho tukikiona. Upande wa Young Africans binafsi sijaona surprise ambayo ipo, kwa sababu kwenye nafasi ya kwanza nilitegemea kwa namna ambavyo usajili ulivyokuwa unafanyika na namna ambavyo ligi alivyoianza mpaka sasa anaongoza ligi. Kwenye issue ya kuscore, hata msimu jana top scorer Young Africans alikuwa na mabao 10 ambaye alikuwa ni Yakuba Sonyi, 8-10, 8-10.
Yes. Alikuwa Yakuba anafuata Mwaisa pia.
Yeah, Yakuba Sonyi. Yeah, alikuwa na Mwaisa, alikuwa na bao 7, kwa maana Deus Kaseke, mtu anaweza akajiuliza Mwaisa yupi tena, ambaye alikuwa na mabao 7.
Ndo nani tena huyo?
Kwa hiyo Fiston Mayele kuwa na mabao 3 ni vitu ambavyo binafsi vipo, kwa sababu Yanga kwenye issue ya kupata matokeo ama kukaa kwenye ushindani wa kufunga, nadhani tangu ameondoka Simon Msuva wamekuwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu ukiachilia mbali msimu jana, msimu juzi David Moringa ndiye ambaye alikuwa top scorer akifunga mabao 11. Kwa hiyo unaona kabisa imekuwa ni kipengele kwa namna moja ama namna nyingine.
Bwana huyo ni Omari, lakini kabla Omari ulipata kumsikia Kimwaga Shabani hapa akizungumzia kwao.
Lakini kwangu mimi sasa juu sina shida napo, yani kule peshazoeleka. Msimu unapoanza kati mmoja wapo Simba au Yanga kuna mmoja atakuwa juu. Surprise yangu mimi Azam kuwa nafasi ya 6 mpaka hivi sasa. Licha ya usajili mkubwa ambao waliweza kuufanya. KMC kuwa kwenye nafasi ya 14 mpaka hivi sasa, na Mtibwa licha kwamba misimu miwili iliyopita walipitia magumu, hakuna walichoweza kujifunza mpaka hivi sasa wapo katika nafasi ya mwisho na buruza mkia, wakiwa wametoa sare michezo miwili tu, mingine yote wamechezea vipigo.
Naona kocha mpya.
Na wana kocha mpya pia.
Cheka hivi.
Watu mnaunganisha doti nzito sana nyie bwana.
Mnatafuta Mtibwa.
Yaani wana kocha mpya, basi
Mnataka kusema nini?
Hayo ya kwenu sasa.
tuongezee tu.
Mnataka kusema nini kuhusiana na Omogi?
Tuongezee. Wana kocha mpya, wana Abdi Banda ambaye ametoka kucheza kimataifa, wana Saidi Hamisi Ndemla, wana Ibrahim Ame,
Ndio. Ndio. Na bado mambo magumu.
wana Joseph Marius Omogi.
Kocha ambaye kaipa ubingwa Azam.
Bwana Azam wanakwama wapi?
Klabu ya Azam naweza kusema kuna vitu vidogo tu ambavyo tumekuwa tukiona, hata kuna wakati fulani pia Yanga alikuwa navyo msimu uliopita. Watu walikuwa wanasema kitu cha muunganiko kilikuwa ni tatizo kwa klabu ya Yanga. Lakini pia naweza kusema Azam kuna ule mpira ushasema kuzoeleka ambao mimi nahisi pia kuna vilabu vingine ambao pia washauzoea kwamba Azam wana mpira fulani ambao wakiingia wanao. Lakini pia Azam unakuja kuona kwamba kila siku wanaongea kuhusiana na mchezaji wao ambaye nataka kusema ni mchezaji ambaye amekuwa akifunga magoli nyingi sana katika klabu ya Azam. Unakuja kuona kwamba bado katika klabu ya Azam kuna kitu kinaitwa tegemezi, kwamba asipokuwepo bwana Prince Dube basi magoli yanakuwa yanapatikana kwa uchache. Lakini pia naona naweza kusema pia hata mbinu pia za mwalimu naweza kusema kwamba tayari pia kuna timu zingine naweza kusema washazijua kwamba mwalimu chucho yake iko hivi na hivi, Azam jinsi anavyocheza ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kusema kwamba Azam kuna sehemu ambazo anakwama. Na hisi imekuwa ikizungumzwa kwamba ni muunganiko, lakini pia bado kama kocha inabidi aweze kuangalia kwamba ni vitu gani inabidi aweze kufanya kule mbele kurekebisha, naweza kutafuta idadi ya mabao, lakini pia hata katika jinsi ambavyo anavyocheza klabu ya Azam nilikuwa namaanisha kuweza kutafuta ile spirit ya kulitafuta goli ama kusaka bao ama kuhakikisha basi wanacheza katika ule mnyambuliko ambao tumekuwa tukiona Azam ambao ikitoka nje yani yenyewe inatafuta magoli, yani sio ile Azam kusema kwamba ikienda kucheza na timu ya nje yani pale ya Chamanzi basi anza kuhangaika kupata ushindi, hapana. Kwa hivyo ni Azam ambayo ikienda hata kucheza ikicheza Rukwa, ikienda kucheza maybe na Coastal, unaona ni Azam ambayo inaweza kutafutia matokeo wakati wowote, na sio Azam ambayo sasa hivi unaiona kwamba ikienda Coastal kule kucheza unaweza kusema kuna kitu inaweza kutokea, inaweza kafunga na kapata sare, ama ikienda kucheza na Mbeya City basi inaweza ikafungwa na kupata sare. Unakuja kuona sasa hivi Azam inakuwa ni klabu ambayo inatabirika kwa vyote vile kutokana na jinsi ambavyo inavyocheza. Na hisi kuna mapungufu ambayo yapo. Kocha inabidi aweze kutambua ni nini ambacho anabidi kifanye kuweza kutengeneza muunganiko ambao utakuwa mzuri, lakini pia kuweza kuangalia ni sehemu gani ambapo wachezaji wake wanafeli ama wanashindwa kumuelewa, basi aweze kuelewesha Azam aweze kurudi katika ile position ama form ambayo tumetoka tukiona Azam wakiwa nayo.
Bwana Madilu aka mtaalam au kipenda niite Baba Sudi, sio huyo, huyu ni anauliza.